Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Sijajua tu kwa nini nawapenda. Imetokea tu bahati nzuri. Unajua kupendwa ni nadra sana. Ukiona mtu anakupenda unatakiwa umshukuru Mungu. Haleluya. Kwa sababu hata Mungu hapendi watu wote. Si ndio? Anasema anawapenda wale wampendao. Acha ile oh Mungu anapenda wote, hiyo ni wewe umesema. Mithali 12 mstari wa 2 anasema Mungu mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Kwa hiyo nikisema hivyo namaanisha kwamba nawapenda, na mpenda baba askofu wetu wa mahali hapa. Na shukuru pia na mama na kwaya wameimba vizuri. Wapigieni makofi. Kitabu cha Mwanzo 12, tutakwenda kwenye neno la Mungu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nitakapokuonyesha. Lakini namba 2 pale kuna pointi ambayo nataka nizungumze siku ya leo. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Ile mwishoni anasema nawe uwe baraka. Mungu wetu asifiwe. Nawe uwe baraka. Somo langu linasema uwe baraka, kuwa mtu wa baraka. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kuwa mtu wa baraka. Mwambie jirani yako kuwa mtu wa baraka. Maana usipokuwa mtu wa baraka watu hawatakufaidi. Unajua kila mtu amezaliwa kwa ajili ya wengine. Hujazaliwa kwa ajili yako mwenyewe. Katika maisha Mungu amekuweka ili wengine kupitia wewe wabarikiwe. Na ndio maana Mungu anamwambia Abraham, nami nitakubariki. Lakini ukibarikiwa wewe, yani Mungu anamsisitiza Abrahamu, nawe uwe nani? Uwe nini? Uwe baraka. Kumbe inawezekana ukabarikiwa lakini usiwe baraka. Ukawa umejibarikia mwenyewe. Lakini pointi yangu siku ya leo, hakikisha kwenye maisha yako kuna watu unakuwa baraka kwao. Kuna watu hawakereki na wewe. Sema kukereka. Unajua kuna mtu anaweza akaja tu mbele yako ukajisikia vibaya, tena ukatamani wamuondoe haraka. Lakini kuna mtu anaweza akaja mbele yako ukajisikia vizuri, ukajisikia kuendelea kuwa naye. Ndio pointi yangu leo kwamba katika maisha yako usiwe kero. Sema kero. Usiwe kisirani. Sema kisirani. Unajua unaweza ukawa kisirani, alafu sasa uwe kisirani, alafu bahati mbaya sasa hujitambui. Yaani kuna mtu ni kisirani alafu hajitambui kwamba yeye ni kisirani. Kuna mtu ni kero alafu hajitambui. Hapo ndio kuna shida. Unajua ukijitambua unaweza ukajishughulikia mwenyewe. Unaweza ukajifikiria, yani ukajiwazawaza, yani hata hujui ulikosea. Unajua kuna mtu anaweza akakosea alafu akajua amekosea. Ni heri yule anayejua alikosea alafu akajua kuliko yule ambaye amejua hajajua lakini amekosea. Inapendeza eh? Yaani ukosee alafu usijijue umekosea. Hamna shida. Unajua kuna watu wanakusudi. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu akusaidie. Unaweza kuwa mahali na baraka zikaonekana, Unaweza ukawa mahali na baraka zisionekane. Kukaa kwako mahali kusababishe baraka kwa wengine. Ukisoma habari ya wafalme, habari ya yule binti aliyekuwa anaishi kwa Naamani, Biblia inasema kale kasichana walikabeba tu, wakakasomba wakaenda nako, lakini kule kalikoenda kakawa baraka. Kakaongea na yule mama kwamba huyu bwana wetu kule kwetu kuna nabii. Light angeenda kule kwetu angefanywa maombi, ukoma wake, ukimwi wake ungefanyaje? Jamani, tunaelewana eh? Wangapi wanabarikiwa? Yaani kama ubarikiwe na matatizo, maana umekuja hapa ili ubarikiwe. Naamini umetoka nyumbani ili Bwana aseme na wewe. Na leo nataka nikuambie kitu, kama upo, kama unaishi lakini hujafanyika baraka, basi leo ukafanyike baraka. Kama uko kwa wamama ni mshirika, ni muumini, uko kwa wamama haujafanyika baraka kwa wamama, leo ujifunze kufanyika baraka. Kama uko kwenye idara ufanyike baraka. Kama uko kwenye kwaya ufanyike baraka. Kama uko kwenye uinjilisti ufanyike baraka. Kama uko kwenye kijiji ufanyike baraka. Kama upo hapa kanisani, unapokuwa kanisani katika nyumba ya Mungu ufanyike baraka. Na kama wewe ni muumini wa kanisa hili, hakikisha unakuwa baraka. Unapoonekana mchungaji akufurahie, unapoonekana wazee wa kanisa wakufurahie, unapoonekana na wenzako wakufurahie. Haleluya! Haleluya! Lazima tuamini. Unajua kuna mtu yupo kanisani, yupo yupo tu, yupo yupo tu, yupo yupo tu. Yaani hata hajui, yani sijui leo amekuja. Yaani anawahi sijui amekuja. Yaani yupo yupo tu. Yaani hana Biblia, hana daftari, hana kalamu. Yaani yupo yupo tu. Yaani yupo yupo tu. Mwangalie jirani yako, kama yupo yupo mwambie naona wewe bila shaka upo upo tu. Ukiona hana Biblia, hana karatasi, hana kalamu, amekaa kaa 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 tu, haeleweki, hasomeki, yani huyo kama sio ajenti, bahati nzuri. Haiwezekani bwana. Haiwezekani uwepo tu. Yaani uliokoka, umeokoka tu, upo kwenye kwaya haupo, idara ya mama haupo, kwa wababa haupo, kila mahali haupo, yaani upo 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 tu. Ni afadhali yani wewe mtu kama wewe upo upo. Mimi nasemaga mara nyingi, kama upo upo tu haueleweki, yani wewe tusubiri siku ya kufa, tunakuchimbia shimo kabla, tunakushusha kabla, yani tukuzike kabla hujafa. Upo. Mchango wa maendeleo haupo, mchango sijui wa nini haupo, vyombo vya injili, mziki vyombo vya mziki hujachanga, uliahidi toka mwaka juzi mpaka leo, upo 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 tu. Mwangalie jirani yako, ukiona amekasirika ujue ndio huyo huyo. Haleluya! Niseme nisiseme? Usiwepo wepo, yani kuwepo mahali kwako iweko faida. Kuwepo kwenye ndoa yako kuwe na faida. Kuwepo kwenye kijiji chako kuwe faida. Hata balozi akufahamu wewe una maana gani kuwepo kwenye hicho kijiji. Balozi wa nyumba kumi, acha mtendaji wa kijiji, hata balozi hakufahamu. Amen. Lazima yupo, lazima tujue upo. Mimi nampenda huyu mama. Yaani utajua tu yupo huyu bibi hapa. Utajua upo. Yaani usipomuona hapa utamuona hapa, utamuona hapa. Usipomuona, yaani kuna mahali ataonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka washirika wanao move. Tunataka washirika wanaosogea. Kitu chochote chenye uhai Kinakuwa kinasogea. Tunataka waumini ambao ukikosekana kanisani watu wajue umekosekana. Unajua kuna waumini wasipokuwepo watu hawajui haukuwepo, hata ukiwepo watu hawajui ulikuwepo. Maana hata kupita kumtolea Mungu haukupita. Hata kitu ulichokuwa umekalia kinakushangaa kwamba huyu mtu ni wa namna gani. Tangu ameingia wakisema tusimame hasimami, wakisema tuimbe haimbi, yani yupo yupo tu. Hata ukienda kumtembelea ndugu yako, yani anauliza huyu mtu ataondoka lini? Unaona kuna jirani, kuna mtu anaweza akaja kwako ukauliza hivi ataondoka lini huyu ndugu? Lakini kuna mtu anaweza akaja kwako ukatamani asiondoke. Ndio nataka nifundishe somo hilo kwamba uwe baraka. Hata ukienda mahali wasiseme uondoke mapema. Wasiseme yani siku hivi ni lini ndugu utaondoka, mbona unaona kama unakaa sana. Waone faida wewe kuweko hapo. Waone faida kuwepo kwenye hiyo ofisi. Hata kama umefika, hata kama umefika wakati wa kustafu, watu waandamane waseme hata kama na miaka 70 muongezeni 10 ingine, maana ni mtu wa maana. Tunataka watu wa baraka, tunataka watu ambao tunawahitaji hata miaka inaongeza. Biblia inasema hivi, asiye haki ni fidia ya mwenye haki. Maanake mtu ambaye yupo yupo tu atakuwa fidia ya mtu aliyekuwepo. Wewe si upo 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 tu, si umekaa kaa kaa tu, utakuwa fidia ya mtu anayejitambua. Utakuwa fidia ya mtu anayemtumikia Mungu. Wewe ambaye upo kanisani hata ibada za katikati huji, utakuwa fidia yule anayekuja ibada zote. Yaani Bwana itakula kwako. Hata kama unakasirika na ubiri naondoka, kwani kanisani kwangu hapo? Mimi ni kibarua namaliza leo na waishia zangu. Haleluya! Unajua kuna watu hata tukipiga kura hapa wafe, kura itawaambia afe tu. Lakini kuna watu ukisema afe, watu watasema asife. Watu wanasemaje? Wanaweza wasiseme kwa sauti, lakini ndani ya mioyo yao wanasemaje juu yako? Unajua watu hawatakosekana wakufitini. Wakufitinia wapo watasema wewe ni mbaya. Hata mama yetu kuna watu wanasema hafai, wakati mama watu hawana neno na mtu. Yaani wanadamu ndivyo walivyo. Lakini basi hata kwenye Warumi anasema ubaya, wema uzidi ubaya. Yaani sio ionekane ukiweka kwenye mizani huku jiwe la ubaya, huku wema, alafu wema unapaa, unashuka, ubaya unapanda. Ubaya uzidi wema uzidi ubaya. Haleluya. Mwambie jirani yako, fanyika kuwa mtu wa baraka. Watu wabarikiwe kupitia wewe. Tukubali uwepo wako. Wana wa Israeli walivyoondoka Misri walikuwa wanaonekana kama hawapendwi vile, walikuwa wanaonekana kama wanatumikishwa vile, walikuwa wanaonekana kama wanawachukia vile, lakini walipoondoka wakasema, lo, tumekosea sana. Hawa watu walikuwa ni watu wa maana sana hawa. Ni nani atakayetuchimbia mashimo yetu? Ni nani atakayetufyatulia? Watu wakaanza kuwafa. Sio kwamba unajua hata wana wa Israeli wao walikuwa wanalia tu. Hawakuwa nia ya Wamisri sio kwamba wawaue. Nia ya Wamisri ni kwamba wawarudishe, ni watu wa maana sana. Sijui kama unanielewa. Je, mume wako anasemaje? Mke wako anasemaje? Siku moja mwanamke mmoja asema, yani hili ni baba hili life tu. Yaani likifa nitafurahi. Upo miongoni mwao wale ambao wanasema, yani hujawahi sikia? Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hapo mama amekaa kimya? Mbona hapo baba amekaa kimya? Kwa ule ukweli wa watumishi wa Mungu. Kwa ule ukweli wa watumishi wa Mungu. Ndoa nyingi sasa hivi, familia nyingi sasa hivi Mmoja akaniambia upendo tulionao ni wa kulea watoto. Simwambie askofu, lakini ila bahati mbaya ashasikia. Biblia inasema tumalizie pale kwenye kitabu cha Mwanzo 41:38. Usimwambie mtu Tusome wote. Alafu nikupe kitu kingine. Uwe mtu wa baraka. Ufanyike baraka kwenye maisha ya watu wengine, kwa mke wako. Ukisafiri akumisi. Kuna mtu akisafiri hakuna mtu anayemmisi hapo. Kwamba I say huyu hayupo. Afadhali hayupo. Akiwepo huyu panakuwa na kelele hapa. Afadhali hayupo huyu, akiwepo hapa ni shida, hapa kaliki hapa. Je, wewe ni mmoja ya watu wale ambao wakiwepo hapa kaliki? Je, haupo hapo kwenye nyumba yako kuna mtu anakumisi, anakuhitaji? Biblia inasema 38:41. 38:41. Sawa. Rudia tena, hebu rudia tena. Naomba usimame mtumishi wa Mungu. Mimi nitakushikia wewe mheshimiwa.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ndio. Sawa. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu? Maana yake ni kwamba huyu mtu ni adimu. Huyu mtu kumpata siku za leo ni kazi. Tupate wapi? Swali langu mimi na kwako, je, unaulizwa kwenye ofisi yako, wanaweza wakakuuliza swali kama hilo, wakajiuliza wenzio unaofanya nao kazi kwenye huduma ulionayo, je, wanaweza wakasema tupate wapi mtu kama huyu? Nikupe habari ya Yusufu. Yusufu alivyopelekwa kwa Potifa asimamie nyumba yake, Biblia inasema hakuna kitu kiliharibika. Sijui kama unanielewa. Hakuna kitu kilifanyaje? Hakuna kitu kiliharibika. Lakini kuna mahali mtu akiwekwa lazima paharibike. Kwa nini? Alipotoka hapo akapelekwa gerezani. Nikupe siri moja. Yusufu alipofika gerezani alikuta watu wanakula maharage yaliyooza. Akamwambia mkuu wa gereza, sipiki mimi leo, mkitaka niwapikie, tutambue hayo maharage, toeni hao wadudu, safisheni hayo maharage. Akaangalia na unga, akuta unga umeoza. Akawaambia badilisheni huo unga, tuletee unga mzuri. Wakasema hapana, wafungwa wanakula unga huu. Akasema sifanyi kazi hiyo. Wakabadilisha ule unga. Akawaambia leteni na chumvi. Biblia inasema alipofika gerezani Yusufu akapata kibali, sio kwa bwana gereza tu, sio kwa wakubwa wa gereza, hadi kwa wafungwa. Wafungwa nao wakamkubali Yusufu. Biblia inasema Mungu akambariki Yusufu kwa wafungwa. Haijalishi mazingira ulionayo, ukiwa ni mtu wa baraka, hayo mazingira Mungu atakufanyia wepesi wa kutoka. Hata kama hutaki kusema amen, sema amna basi. Sasa kusema amen hutaki, sema amna. Haleluya! Nataka niseme hivi, ukifanyika baraka, hata kama utapita mahali pagumu, mkono wa Bwana utakuwa pamoja na wewe, maana Mungu yuko pamoja na wamchao. Ni kwamba kwenye wokovu ukae vizuri, usikae kama Eutiko. Kuna watu wamekaa madirishani, viti vipo. Eutiko alikuwa mjinga, viti viko, anaenda kukaa dirishani. Unaweza kukaa huko ndani hapo ukafikiri umekaa hapo, kumbe umekaa dirishani. Namna ulivyokaa kaa umekaa dirishani. Sasa ukipiga mweleka, mimi ningekuwa Petro, Ningekuwa Paulo, Paulo ndio alimwombea yule jamaa. Mimi ningekuwa Paulo nisingesema tumwombee jamaa afufuke. Ni uzembe wake, naambia kazikeni. Ana bahati sana yule bwana. Wewe ukae dirishani, alafu udondoke, alafu ufe. Unajua kufa? Tukisema kufa watu wanafikiri utani. Kufa, unajua kufa? Fa fe fi fo fu. Mimi ningesema asirudi. Mwambie jirani yako kaa vizuri kwa Yesu. Kaa vizuri kwenye wokovu. Maanisha. Maanisha ukiwa mtu wa baraka, ukiwa mtu wa baraka machoni kwa Mungu na kwa wale unaoishi nao, ukifanyika baraka, wakati mwingine hata kifo kile cha kuja kabla ya wakati wake, wale unaoishi nao wana uwezo wa kukizuia. Naomba unielewe kidogo hapo. Kuna kifo ambacho kinakuja kwa mtu kabla ya wakati wake. Sasa wale watu ulio nao, kwa sababu wewe ni baraka kwao, uko nao vizuri, unaishi nao vizuri, wanao uwezo wa kukusaidia, wa kupambana na hiyo roho ya mauti kabla ya wakati wako isije, kwa sababu wanakuhitaji. Sijui kama umenielewa. Kwa kufanyika baraka kuna faida. Kuna faida kubwa. Biblia inasema siku moja Daudi akawa anaenda vitani, lakini wale wafalme akamwambia, mfalme wewe usiende vitani, kwa sababu usije ukaenda vitani taa ya Israeli ikafanyaje? Ikazimika. Manake wakaona Daudi ni wa thamani, na wakamwambia hivi, wewe ni wa thamani kuliko watu 1000. Je, katika familia yako una uthamani gani? Una baraka gani kiasi ambacho waone wewe ni wa thamani kwenye hiyo familia, ni wa thamani kwenye hiyo? Hata mimi ni mchungaji, lakini kuna mshirika ambaye amekaa kabisa kwenye moyo, mwingine amekaa lakini kichwa kiko nje, utumbo uko ndani. Kuna mwingine mshirika amekaa lakini yani, si unaelewa eh? Unaelewa eh? Kwani mchungaji si mtu? Mchungaji naye si mtoto wa mtu? Na mimi baba kama baba sinataka kupendwa. Kwani mchungaji hataki kupendwa? Hachoki. Siku moja mke wangu ameniwekea chakula, akaja Mchaga mmoja akaingia kunitembelea. Akasema, Yesu mchungaji, kumbe naona kulaga chakula. Yaani alijua mimi nakula Biblia na upepo tu. Na mimi nakula ugali. Na mimi nakula mayai. Kwani mayai si atuli? Yaani si utuonee tu. Mimi si manyoya, nakula kuku. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nataka niambiwe pole, kwani si mtu? Wewe ni mchungaji, kwani mchungaji naona anapitia wakati mgumu? Kuna siku moja nilikuwa nimepitiwa na kaoma, washirika wakaambia, ukatonyezana sema tukamuone naye kumbe anaumwaga. Si mwanadamu. Haleluya. Mwambie jirani yako uwe baraka. Kwenye ndoa yako uwe baraka. Kwenye maisha yako uwe baraka. Kwenye shughuli uwe baraka. Na hata hapa kanisani uwe baraka. Biblia inasema Labani alienda kwa Yakobo hana kitu, lakini alifika kwa Yakobo akakuta ana vimali vichache. Sema vimali vichache. Alipokaribishwa na Yakobo, Yakobo alivyoona huyu ni mtu wa baraka, huyu ni baraka, akamkaribisha. Alipokaa kwa Yakobo, kwa Labani, Biblia inasema mali ya Labani ikaongezeka. Umeona nguvu ya mtu ambaye ana baraka. Akiingia kwa mtu asiyobarikiwa anabarikiwa. Na mtu aliyelaaniwa akienda kwa mtu anapeleka laana kwenye nyumba ile. Watu wabarikiwe kupitia wewe. Ukoo wako ubarikiwe kupitia wewe. Wewe hujiulizi umeokoka miaka 7 iliyopita, hajaokokaga hata mtu mmoja kwenye familia yenu na kwenye ukoo wenu. Hujiulizi kwamba wewe ndio tatizo. Wewe ndio tatizo. Haiwezekani uokoke kwenye ukoo wako hajaokoka mtu hata mmoja, una miaka 7 kwenye wokovu. Si ujiuzuru tu leo. Jiuzuru.
Kwamba kama ni wokovu basi. Mimi nakushauri afadhali leo ujiuzuru kwenye wokovu. Bwana asifiwe. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yaani kama umeokoka unaenda mbinguni kweli na umekaa kwenye wokovu miaka 7, 8, 10. Yaani umekaa mpaka una ndevu za wokovu. Unakuta mtu amekaa ana mpaka na vindevu kwenye wokovu. Huyo alafu hakuna mtu yeyote huko, yani hata jirani yako hujawahi kumshawishi akaja kanisani. Unakuja tu mwenyewe kila siku miaka yote hiyo, wewe hustahili hata kusema umeokoka. Kwani ukichukia mimi nafanyaje? Uzuri wake ukichukia sipunguzi kilo, kilo zinabaki pale pale. Haiwezekani, mtumishi wa Mungu. Yaani wewe kweli umeokoka kwenye ukoo, bado babako mkubwa ni mchawi mpaka leo. Siku moja na ndugu yangu mchawi. Sasa yule mchawi usiende, naenda. Usiende, naenda. Si ndio Mungu ataonekana huko? Unaniangalia vizuri eh? Wangapi wanasema sisi ni washirika wa kanisa hili hapa? Wengine hata hawajijui kwamba ni washirika. Walikuja, simekwambia mama askofu. Yaani nauliza watu wangapi wanasema sisi ni washirika wa kanisa hili? Hawajijui maskini wa Mungu. Hivi kumbe na mimi ni mshirika. Hivi. Wewe ukitaka kujua mshirika aliyekuwa ni mshirika kanisa fulani amehamia kanisani kwako, muulize mchungaji wako nani. Utaona anavyojikanyaga, ndio utajua alikuwa hana kanisa. Mchungaji wako nani? Anasema jina lake ngumu. Mshirika wangu mmoja akaenda sijui Dar es Salaam, hasa anamuuliza mchungaji wako kule alikuwa nani? Na alikuwa anakuja mara moja baada ya miezi 6. Akasema jina lake ni refu ila yeye ni mfupi. Sasa ndio jina hilo. Wakamwambia hilo sio jina. Huwezi sema mchungaji wangu mimi jina lake ni refu ila yeye ni mfupi. Tunataka jina lake kamili. Ndipo akajua huyu alikuwa mbabaishaji. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu asifiwe. Wangapi wanataka kupona? Naamini utapona. Utapona kwa jina la Yesu. Usisababishe magomvi ndani ya kanisa. Usisababishe ugomvi kwenye kwaya. Kuna kina kwaya, kichana kwaya kimoja kikiwepo kwenye mazoezi, siku hiyo ni fujo. Kisipoondoka, kisipokuwepo, fadhali leo hajaja. Mwe, si muona leo tulifanya mazoezi, si tumeona vizuri, step zetu si tumeona zimeenda vizuri. Yaani chenyewe kikiwepo ni shida. Sijaona? Akiwepo ni shida. Akija kwa vijana, vijana wanalalamika. Akikaa mahali watu wanapiga kelele. Nazungumzia watu wa namna hiyo ambao wako katika jamii, wapo katika kanisa, wapo katika familia, wapo katika maofisi. Wakiingia wao, hata kama watu walikuwa wanaongea wananyamaza. Za leo. Za leo sijui wewe umeziona za leo. Zinakuonyesha ulipoingia tumenuna wote. Yaani za leo zinaonekana ulivyoingia tu wote tumekasirika. Ukiona watu wanacheka ukaingia wamekasirika, hapo ndio pa kujijua maisha yako yalivyo kwa watu. Mungu asifiwe. Alivyoingia tu tayari. Nenda chooni. Hana haja huyo, amekukimbia. Mungu asifiwe. Haleluya. Uwe baraka kama Yusufu. Uwe baraka kama Daudi. Maisha ya watumishi wao ambao tunaweza tukajifunza kwao. Unakaa usiwe mkwaruzo, yani unajua kuna washirika wao kazi yao hawazai matunda, wanazaa miba. Kana tu anakuchoma, ukana tu anakuchoma. Ukikana, yani mshirika huyo wa namna hiyo ni shida. Yuko kanisani lakini yeye ana miba miba tu, anachoma choma wenzio. Miba, anakwaza wenzie. Yani na hajishtukii kwamba yeye ni mkwazaji. Ushakwaza watu wangapi hapa kanisani? Karibia 30 sasa hivi. Na mpaka mwaka kesho atafika 100. Usipobadilika ugeuke leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wagerasi tu ndio walinishangaza wakamfukuza Yesu wakasema ondoka kwetu. Lakini kwa sababu ya zile hasara ile mifugo yao. Lakini wengi walimwambia Bwana tulikuwa tunakutafuta. Biblia inasema Yesu alikuwa anatafutwa. Unaonaje ukae siku tatu hujapigiwa hata simu wala kuuliziwa uhali gani? Utakuwa na hamu ya kuishi duniani? Nataka nikwambie kitu kimoja alafu nafikiri utapiga hatua moja.
Tufungue Biblia kwenye kitabu cha Kutoka, tuone aina ya washirika ambao sio baraka. Biblia inasema Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Nataka tusome hapo, uliyepata usome kwa nguvu zote. Nikupe aina ya waumini ambao wako tuko nao. Soma hapo 2:11. Ndio.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao,
Ndio.
akamwona Misri anampiga Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake.
Ndio. Sawa.
Basi akatazama
Nani? Ngoja. Akamwona mnani?
Misri mmoja
Misri. Anafanyaje?
anampiga Mwebrania.
Akamwona Misri anampiga nani? Mwebrania. Yaani maana yake unasema akamwona mpagani anampiga mlokole. Yaani hapo kwa Misri weka kuna mlokole moja, Musa akuta mlokole moja anapigwa na mpagani moja. Sijui kama unanielewa hapo. Ndio nataka nikupe picha ili uelewe hapo. Endelea hapo.
12.
Ndio.
Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Akatazama huko na huko. Hapana mtu. Akampiga Misri. Akamzika.
Akatoka siku ya pili,
Sikiliza, sio mwaka uone watu walivyo wakorofi. Yule mtu ambaye alikuwa anagombana jana na mpagani, yule mtu alikuwa ni mpendwa yule, yule alikuwa ni Mwebrania yule, anagombana na Misri. Musa kawakuta Misri na Mwebrania wanafanyaje? Wanapigana. Musa kwa sababu ana mzigo, unaweza ukawa na mzigo na muumini kumbe ndio mchokozi. Ana mzigo na yule Mwebrania, akamtetea. Misri ndio alikuwa anampiga huyu Mwebrania, lakini kesho hakukupita siku mbili, kesho Mwebrania yule yule. Soma hapo.
na tazama, watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana.
Waebrania.
Akamwambia yule aliyemdhuru mwenzake,
Sasa aliyemzuru mwenzake ni nani? Ni yule Mwebrania wa jana alikuwa anapigwa na Misri,
mbona unampiga mwenzako?
Sema we ndugu, jana tu tulikuwa mmekuta mnagombana.
Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe
Yule jamaa mkorofi sasa akasema we twende.
na mwamuzi juu yetu?
Sawa.
Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri?
Wa jana anaanza kumharibia mtumishi wa Mungu katu. Yaani huyu mtumishi wa Mungu anamtetea muumini wake ambaye amekuta anagombana na mpagani. Katika kumtetea akamtetea. Kesho tena anamkuta muumini yule yule, mpendwa yule yule, anagombana na mpendwa mwingine. Sasa hapa kimeumana, ni mpendwa na mpendwa wanasiginana. Musa akaambia, jamani, mimi na mzigo na nyinyi watumishi wa Mungu, mbona mnagombana nyinyi ndugu? Sasa yule ambaye aliamuliwa jana sasa akasanua akasema, wewe unataka kutuua tena kama hana hata busara. Yaani hata kumstiri mtumishi wa Mungu. Umeona vile watu ambao wanakuwa hawatustiri sisi, eh? Lazima mtustiri jamani. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anapambana kwa ajili ya yule bwana. Jana amemuokoa asiuawe, na angekuwa angeuawa yule. Lakini jana leo akawakuta ndugu wanapigana. Watu wakorofi. Unajua mtu anaweza akaokoka lakini bado akaendelea kuwa mkorofi. Kwa sababu ukorofi ni issue nyingine. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, haimpaswi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Kuna watu wagomvi. Kuna watu wagomvi. Au kanisani hakuna wagomvi eti? Labda anapoteza muda kusema, sisi ni watu wa Mungu, hapa hakuna wagomvi, hakuna wagomvi. Si hamna wagomvi hapa. Wako wagomvi. Tena unaweza kukuta hata wewe ni mgomvi. Bwana amekubariki. Umepata 700,000 zako. Hivi ukipata 700,000, Mungu anagawiwa shilingi ngapi? Si 70,000. Lakini uone watu walivyo wababe hata kwa Mungu. Ambaye utaniambia nini wewe mzee? Anamwambia Mungu, utaniambia nini wewe mzee? Mimi na matatizo mengi sana. Anazipiga zote 700,000 na ile 70. Jamani, hata Mungu. Watu hawamuogopi Mungu ndio watamuogopa mchungaji. Mbona msemi amen? Imeingia hiyo eh?
Mungu. Unategemea nini hapo? Unajua ugomvi sio mpaka tusikie kelele. Kuna ugomvi wa silence, wa ndani kwa ndani. Unajua kabisa ibada yetu inaanza saa 2:30, saa 3 Sunday school. Wagomvi wako humu ndani. Mgomvi yeye anakuja saa 4. Alafu ameweka mikono mfukoni. Alafu hata Biblia hana. Alafu anakuja kanisani. Utafikiri anaenda sokoni. Na kwa ubabe anaacha kukaa nyuma. Kisheria mtu akichelewa akae nyuma. Anapita mbele kabisa. Alafu na viatu vyake ameweka chuma vile kwa kwa kwa. Anatuharibia hata usikivu. Huo sio ugomvi. Huo ni ugomvi. Lakini sasa hatuwezi, tutamfanya nini? Unajua, anajua hatuna cha kumfanya. Sasa atanifanya nini? Anaamua. Yaani anakuja kanisani anavyotaka. Anaweza akakaa Jumapili mbili asije wala asitoe taarifa. Na hakuna mtu atakaye mchungaji kwamba ulikuwa wapi mwanangu, kwa upendo kabisa. Badala ya jibu baba nilijaribiwa, nilikuwa nimeishiwa, au nilienda kufanya vibarua kwa sababu kikoba walikuwa wanataka wachukue makochi yangu. Anasema kichwa kilikuwa kinaniuma au sijui nienda kwenye msiba. Anaongeza dhambi juu ya dhambi. Hapo ananiangalia vizuri sana. Bwana atusaidie sana. Mshirika mmoja aliniambia, mchungaji, sikuja kanisani nilikuwa naumwa kichwa. Alivyoniambia kumaliza kichwa kikaanza kuuma saa hiyo hiyo. Nilimpigia simu Jumapili baada ya ibada. Mbona sijakuona mtumishi wa Mungu? Akaniambia kichwa kilikuwa kinauma. Mchungaji, nilikuwa naumwa kichwa. Ile kuweka simu chini, Mungu si Asumani wala sio Joni. Kikaanza kuuma kichwa saa hiyo hiyo. Tena dabo, kinapiga hapa, kinapiga huku, kinapiga hapa, mpaka analia. Sasa aanzeje kunipigia simu? Makubwa. Anajua alichokifanya. Lakini aliniambia, mchungaji, sintarudia kukudanganya. Maana nilikudanganya kwamba sikuja kanisani kichwa kiliuma, kilikuwa kinauma, lakini kilikuwa hakiumi. Unajua, nilikuwa nasoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo. Yesu akasema hivi. Unaniangalia vizuri. Yesu akasema hivi, wengi watasema Bwana Bwana, tulitoa mapepo, tuliponya wagonjwa kwa jina lako, tulifukuza shetani. Alisema, atasemaje? Mzee Chawala, naomba tuambie sentence. Yesu alisema wale sio wapagani, sio, anasema Bwana Bwana, tulifanya, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mapepo. Hivi wanaotoa mapepo kwa jina la Bwana ni wapagani? Yesu akasemaje?
Yesu akasema, siwajui nyinyi,
Alafu kuna point hapo. Ondokeni kwangu ninyi
ondokeni kwangu ninyi ni mfanyao maovu.
wanyao. Anasema ondokeni kwangu ninyi mfanyao maovu. Biblia inasema hivi, kwake yeye ajuaye kutenda jema asitende, kwake ni nini? Ni dhambi. Unajua wajibu, lakini kwa makusudi, kwa sababu umeokoka, hakuna mahakama ya walokole, hakuna mahakama sijui za duniani za kuwapeleka watumishi wa Mungu, hakuna mahakama hiyo. Mtu anaamua kufanya anavyotaka. Nani atakuuliza? Nikichelewa ibada nani ataniuliza? Nisipoenda Jumatano nani ataniuliza? Ila kwenye kikundi, kwa sababu kuna faini ya 500, anawahi na anaenda na akosi. Simuona akili hiyo ilivyo nzuri eh? Kwenye kikoba, najua hapo utakasirika. Kwenye kikundi, tena kwenye kikoba hicho, kikoba hicho, hilo libegi unalolijua, mtu anawahi mapema tena kabla, ili asipigwe faini ya 500, na ukikosa unapigwa faini ya 1000. Lakini kwa sababu kanisani hakuna mchungaji hajasema utapigwa faini ya 500, mtu anakuja saa anayotaka. Tena anakuja saa mchungaji anakaribia kumaliza kuhubiri. Kuna shirika utaona anaingia pale saa mchungaji anahubiri, alafu anasemaje? Hata mimi nimepata kitu. Kitu gani umepata? Naomba tusimame.
Kumwabudu Bwana kwa ufupi, alafu utakwenda kuomba pamoja na wewe. Unatamani kufanyika baraka kwenye maisha, unatamani kufanyika baraka kwenye nyumba yako, unatamani kufanyika baraka ndani ya kanisa la Mungu. Biblia inasema tusiwe kwazo la namna yote. Ni kweli umeokoka, lakini huenda kwa machache niliyozungumza kuna mahali Bwana amekugusa. Tutakwenda kuabudu alafu tumwambie Bwana atusaidie. Zamani kuna watu walikuwa wanaimba wimbo wanasema wokovu ni tambarare. Kwa Yesu tambarare hakuna milima. Lakini watu wa Mungu, Yesu akasema mtu akitaka kunifuata ajikane. Lazima jitahidini kuingia katika njia, katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka wasiweze. Na sisi tuna nafasi yetu kama watumishi wa Mungu, tuna nafasi yetu kama waumini kwa safari kwenda mbinguni. Tunapaswa tuhakikishe maisha yetu kwanza yanatubariki sisi, pili anawabariki watu, tatu anambariki Mungu. Wewe mwenyewe maisha yako yakubariki. Ujipe kibali kwanza, kwa sababu wewe ndio umeyafanya mema katika maisha yako. Lakini Mungu mwenyewe anataka ajiridhishe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu, ani Mungu Ramama. Imba wewe, wewe ni Mungu, ni Mungu unaweza, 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 Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza. Shandara Itarama shandara baba. Mwambie Bwana asante siku ya leo katika jina lako. Mwambie Bwana jambo. Mwambie Bwana nisaidie, maisha yangu yakawe ya baraka, maisha yako yakawe ya baraka. Rishandara basakara risharamamandara baborikandara rikarabashanda ramama. Mwambie Bwana naomba unisaidie. Mwambie Mungu akuwezeshe kwenye maisha yako. Mungu anatamani umpendeze yeye, lakini unajikuta umekwama. Mwambie Mungu nisaidie, neno lako limenigusa nikapata kibali kama Yusufu. Ni mara ngapi umefika mahali umekwama, umetaka msaada wa Mungu lakini hukufanikiwa. Umefika mahali umekosea, umefika mahali umeenda tu kwa mazoea, umechukua tu kanisa kama mahali tu pa kawaida, hata hofu ya Mungu hakuna tena. Bwana akusaidie. Mwambie Mungu naomba unirehemu katika jina la Yesu. E Bwana Baba, uturehemu watumishi wako. Bwana utusaidie Mungu, tukawe baraka katika maisha yetu, tukawe baraka katika huduma tulizo nazo. Wakati mwingine mtu anajitambua yuko sawa, lakini hayuko sawa. Biblia inasema kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Unaweza ukaona uko sawa, unaweza ukaona ni sawa, unafanya unavyofanya, unakuja ibada unavyotaka, wakati mwingine unatoa zaka unapotaka. Nataka nikwambie Mungu anakuona.
Mungu amekuhesabu kwa watu wasiokuwa na haki. Hata kama umeenda, hata kama Mungu amesikia maombi yako, amesikia kwa sababu amekuhurumia. Wakati mwingine umekuwa unazungumza maneno yasiyofaa kwa watumishi wa Mungu, wala una hofu. Kwa jina la Yesu. Labda kuna mmoja anasema, mchungaji, haitoshi, naomba msaada wa Mungu zaidi. Mungu anisaidie, naomba msaada zaidi. Unaweza ukanyosha mkono mahali ulipo. Kama unahitaji msaada zaidi, nyosha mkono mahali ulipo, kwa sababu ni wachache. Naomba piga hatua mbele, niombe na wewe. Bwana anataka kupe hatua nyingine. Bwana anataka kupe hatua nyingine. Wokovu sio lele mama. Wokovu anasema atawaambia ondokeni kwangu. Haijalishi uliokoka lini, haijalishi uliokoka miaka mingapi, lakini Mungu anasema kilicho kinyonge hakitaingia mbinguni. Wadhaifu hawatamuona Mungu. Mungu akusaidie. Upo katikati yetu. Upo katikati yetu. Unataka neema ya Mungu zaidi. Rabashanda rabakuri busaka. Utaweka mikono yako kwenye kifua chako yote miwili. Nataka niombe na wewe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Bwana, wewe umesema naye. Najua Mungu unampenda. Maana umesema neno lako halitakurudia bure. Utalituma neno likaponya na kuganga, ukamtoe katika maangamivu yote. Bariki mtumishi wako na mleta mikono mwako, ukampe neema, ukampe kibali. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Mungu akupe neema. Mungu akupe kibali chake. Mungu akupe nguvu zake. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Bwana akutokee kwenye maisha yako. Bwana akufanyie nafasi. Bwana akupe uweza na nguvu katika safari ya mbinguni. Usishindwe njiani, usikate tamaa. Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu. Kainue vipawa na karama vilivyo ndani yake, ukamwongeze mtumishi wako, maana unamjua, ulimwita kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo Mungu hai. Asante kwa wema wako Bwana. Namleta mtumishi wako Bwana, ukaonekane Bwana, ukajidhihirishe, umpe neema, umpe kibali machoni pako, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Mungu na ukaonekane juu ya mtumishi wako. Asante Mungu wa uzima, asante Mungu mwenye uweza. Katika jina la Yesu Bwana kuonekanie, Bwana kutende mema, Bwana kuinue kwa jina la Yesu Mungu hai. Bwana akupe baraka zake, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe nguvu katika safari ya mbinguni. Pokea uweza na kwenda kinyume na kila vita na kila mashambulizi katika maisha yako kwa jina la Yesu Mungu hai. Bwana kutokee, Bwana kutende mema, Bwana kuachilie nguvu, Bwana kuachilie uwepo, Bwana kuachilie uweza, Bwana akupe kusimama kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana kutendee mema, Bwana kutendee makubwa, moyo wako ukapate kupona, moyo wako ukapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Bwana kutendee, nguvu ya Bwana ikupe uzima, ikupe afya. Bwana kutokee, Bwana kutendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachomtesa mama huyu, kila kinachomtesa dada huyu, kila kinachokutesa kwa jina la Yesu Mungu hai, kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai, na kwenda kinyume, na kwenda kinyume na kila roho na kila mashambulizi yamwachie, ukawe huru, ukawe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukawe huru sasa, ukawe huru, moyo wako ukawe huru, moyo wako ukawe huru, ukawe huru kufunguliwa, ukawe huru na kila mashambulizi, moyo wako ukafunguke kwa damu ya Yesu Kristo, ukafunguke sasa, usiteswe tena, usisumbuliwe tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Bwana ukamtendee mtumishi wako, ukamtendee mtumishi wako, ukamtendee mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Bwana akutendee sawa sawa na neno lake, Bwana akuonekanie, Bwana akutendee mema, Bwana akutendee mema kwa jina la Yesu. Bwana akurehemu, Bwana akutakase, akupe upya, akupe upya kwenye maisha yako. Bwana akutende mema, akupe upya kwa jina la Yesu. Bwana akuongeze, Bwana akufanikishe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Bwana akutendee, Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Ramashanda rabakuria basai risha rabakuria masai ribo shakanda rabakuria. Bwana kuwezeshe kusimama katika imani, kusimama katika wokovu. Bwana kushindie, ukawe shujaa katika imani kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai, kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Baba Mungu, ukamweke mkono wako mtumishi wako, ninamleta mbele zako, ukamtendee sawa sawa na neno Neno lako kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Mungu una. Naomba tusimame. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayewe. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa baraka zako.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa baraka zako.
Kuanzia leo utanifanya kuwa baraka kwenye maisha yangu, kuwa baraka kwenye maisha ya wengine, kuwa baraka kwa wasio karibu na mimi, watafurahia maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo utanifanya kuwa baraka kwenye maisha yangu, kuwa baraka kwenye maisha yangu, kuwa baraka sio karibu watafurahia maisha yangu katika jina Yesu Kristo.
Mungu awabariki. Bwana awabariki.
Amina. Piga makofi, mshangilie.